Fred Fidelis Ulile ni mkazi wa kitongoji cha Samora, kata ya Kalengakelo.
Ndio.
Mnamo jana saa 11, saa 12 kasoro jioni nilifika hapa nyumbani na nikaelekea kufuata simu yangu chaji. Baada ya hapo upepo ulianza kuvuma. Mwisho wa muda basi upepo ukawa mkali, nikapigiwa simu kwamba nyumba yangu imeezuka. Nilipofika hapa nikaona tayari nyumba imeezuliwa na kubomoka na kuona vitu vilivyomo ndani ikiwemo thamani kama vitanda na makochi vimevunjika na ndoo za maji. Basi baada hapo basi majirani wakawa wamefika hapa na kunipa pole na kunifariji, basi tukalala. Ndio hali halisi ilipokuwa mpaka kuona tukio hivi leo asubuhi.
Naitwa Martha Daniel Mkula, ndiye diwani wa kata ya Kalengakelo ambayo ndio imepatiwa maafa.
Ndio. Ndio. Sawa. Labda ni nyumba ngapi mpaka sasa ambazo zimeathirika?
Mpaka sasa nyumba ambazo nimezungukia mpaka sasa hivi nyumba kama 18 pamoja na shule.
Na shule. Athari ni kubwa kiasi gani?
Athari ni kubwa sana kutokana toka hiyo jana upepo ulivyofika na kuezua nyumba, watoto wameumia, wengine wamepelekwa hospitali wameshonwa, vyakula vimeharibiwa, mifugo.
Mm. Mm.
Kwa mpaka sasa hivi watu hawana sehemu ya kulala, ya kujihifadhi.
Mm. Sawa sawa.
Umeona?
Sawa. Na kwa upande wa serikali?
Upande wa serikali kusema kweli, na hivi leo ni siku yenyewe ilivyokuwa ngumu.
Mm.
Kwa hiyo nataka tu tuwasiliane ili Jumatatu kamati ya maafa ikae.
Mm.
Baada ya kukaa tusipeleke taarifa ya halmashauri pamoja kwa mkuu wa wilaya ili nao waangalie jinsi gani ya kuwasaidia wahanga hawa, maana hii ni tatizo kubwa sana ambayo inatakiwa serikali ilione kwa macho mawili wananchi wao jinsi gani wa kuwasaidia.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Sawa. Na kwa upande wa shule ni shule ya
Kweli ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari, Mlimba kwa maana ya tarafa ya Mlimba, kata yetu ya Kalengakelo imepata maafa, na maafa hayo tumefika kwenye maeneo ya tukio, tumeona madarasa matatu yamezuka na ofisi mbili.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa juhudi na makusudi, kwanza tumeelekeza ngazi za kata na kijiji wa vikao vya kamati ya maafa vikae haraka, lakini pia tumeokoa mali kama vitabu na madaftari na meza ambazo zipo kwenye vyumba vilivyoezuka kwa kuweka na kuhifadhi eneo ambalo liko salama.
Ndio.
Lakini pia tunashukuru wenzetu jeshi la polisi, tumeshirikiana nao kwenye maeneo yote ambayo yamepata maafa katika kushauri na kusimamia, lakini pia hata nyumba ambazo wananchi wamezuliwa na wengine wamepata madhara, tumeshauri kupitia sisi wenyewe, ofisi yangu ya tarafa na jeshi letu la polisi ambalo tumefanya kazi bega kwa bega. Mpaka sasa ninachoongea, tuko bado eneo la tukio, shule ya msingi Kalengakelo. Sasa ni saa 12 jioni, tunaendelea kuona namna gani tutaweza kuwasaidia wenzetu ili hali ya madarasa haya yatolewe taarifa kwa mkurugenzi na wananchi wenye mapenzi mema na serikali za vijiji waone wanawezaje kuyasaidia yale wanayoweza kuyasaidia.
Sawa.
Hilo ndio tunaloendelea nalo sasa hivi, na tunaye mkuu wa kituo hapa
Sawa. Mm.
anatushauri mambo mengi, na mimi kama kaimu afisa tarafa na watendaji wangu wa kata na kijiji tupo na tunahakikisha usalama wa haya madarasa na taarifa zinatolewa kwa vyombo vingine kama kwa mkurugenzi.
Sawa. Asante sana, mimi nikushukuru.
Asante sana.